Haleluya. Unapoamka asubuhi, jitahidi kufanya maombi. Mwambie Mungu ninakushukuru. Pata nafasi ya kumwambia Mungu asante. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyiaye mwanadamu kuwa kinga yake. Mungu anataka tumtumaini yeye, tumwabudu yeye. Hebu tumia nafasi ya dakika hizi kadhaa kumwambia Mungu ninakushukuru, umeniepusha na mabaya, umenilinda, umenibariki hata kwa yale ambayo sijakuomba, lakini Bwana umenibariki. Hakika unanipenda, hakika unanijali. Hebu mshukuru Mungu pale ulipo. Ungana nami mtumishi wako Godifrey Benardo, tuingie kwenye maombi ya kumshukuru Mungu siku ya leo, ambayo Mungu ametupa kibali kuiona tena siku hii nyingine. Mungu ametupa kibali kuiona siku nyingine hii. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante. Twende mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru, ninakuinua Mungu wa Isaka na Yakobo. Umesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake. Nasi Mungu tunakuinua wewe, tunakutukuza wewe Bwana. Hatuhitaji hizo laana, tunakuhitaji wewe Mungu, tunakuhitaji wewe Bwana wa baraka. Tunakuja mbele zako wewe Bwana, tunafunika kila kitu chetu, tunafunika familia zetu katika jina la Yesu. Nafunika familia yangu yote, ninaikabidhi mikononi mwako. Ninakabidhi wazazi wangu, watoto wangu, ndoa yangu na kila kitu changu kwa damu yako ya thamani. Siku ya leo kaifanye kuwa baraka. Siku ya leo Mungu kaibariki. Ninaenda kubarikiwa, ninaenda kufanikiwa, ninaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakupenda, Bwana ninakupenda, na wewe wajua Bwana, na kuinua Jehova, na kuinua Mfalme, Mungu wa Isaka na Yakobo. Ifanye kuwa baraka siku ya leo. Ninakushukuru hata kwa ajili ya binti huyu anayefuatilia maombi haya. Nakushukuru hata kwa ajili ya mama huyu anayefuatilia maombi haya. Ninakushukuru hata kwa ajili ya baba huyu na kaka huyu wanaofuatilia maombi haya. Asante Yesu kwa kibali chako kunionyesha tena siku ya leo. Asante Yesu kwa neema hii kubwa ambayo Mungu umenipa. Niseme nini mbele zako zaidi ya kukuinua Mungu, Mungu unayetupenda. Asante Bwana, asante Bwana. Mungu, endelea kutupa kibali. Tunakusihi e Bwana, siku ya leo ikafanyike kuwa ya neema na baraka. Ukatupe kibali siku ya leo, kibali cha kufanikiwa, cha kukutana na watu walio sahihi, cha kukutana na watu ambao watakwenda kuinua ndoto zetu, watakwenda kufanikisha hatima zetu. Ukatupe kibali Bwana, ukatuinue Bwana Yesu, ukatuinue e Mfalme. Tunajikabidhi mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi nami kila members wa Safari ya Injili, ninamkabidhi mikononi mwako, na members wote wa magrupu mengine na wafunika kwa damu yako Bwana. Weka ulinzi kwake, weka ulinzi kwa baba yule anayefuatilia maombi haya, weka ulinzi kwa binti yule anayefuatilia maombi haya, weka ulinzi kwake Bwana, usimwache Jehova. Ninaangusha kila mipango ya kuzimu yote inayoinuka juu yake. Damu yako ikanene mema, ikamfunike Mungu, ikamfunike e Bwana, ikamfunike Elishadai, ikamuinue, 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 ikamuinue katika jina la Yesu. Naachilia yote mikononi mwako e Bwana. Tumekuja mbele zako e Bwana, tumekuja kukushukuru maana umetulinda na mabaya yote. Tumekuja mbele zako Mungu, tumekuja kukushukuru, umetulinda na hatari zote za dunia hii. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu, umetuhifadhi, umetutetea, umetushika katika jina la Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu aliye hai, amen. Basi mpendo wa Mungu, penda kukabidhi siku ya Bwana mikononi mwake Bwana mwenyewe. Penda kuikabidhi siku mikononi mwa Mungu akapate kuibariki, Mungu akapate kuinua, akaifanye kuwa baraka. Unapokuwa umemtanguliza Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Maandiko yenyewe yanasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Haleluya. Ikabidhi kazi yako, kabidhi ajira yako, kabidhi kila kitu chako. Mwambie Mungu, ninakukabidhi wewe. Haijalishi ni mangapi nimepitia, ni majaribu mangapi nimekutana nayo, lakini Bwana ninakabidhi kila kitu chote mikononi mwako. Bwana, endelea kusimama juu ya kila mmoja. Ninawafunika wote damuni mwako katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Ulikuwa nami Godifrey Benardo, na hii ni Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki sana. Amen.